Moja kati ya stori ambayo wiki hii imetokea ni kumhusu Jux na mpenzi wake Karen. Tunafahamu kwamba Karen alicomment na kumuita Jux Baba K. Sasa ile Baba K ikaleta maswali mengi sana, pengine yawezekana Jux muda sio mrefu anategemea kupata mtoto na kuitwa baba kwa kile ambacho mpenzi wake Karen amekiandika kwa kumuita Baba K. Sasa Jux amefanya mahojiano na kuhojiwa kupitia Klaus, na hapa alikuwa anaongea na Dazen na Adam Mchomvu wakitokea Rwanda kwenye tuzo za Trace. Sasa wakiwa airport pale walipiga story kidogo, alafu moja kati ya maswali ambayo walimuuliza wakamuingizia hili jambo la yeye kuitwa Baba K na pengine kuna ukweli kiasi gani. Ni kweli labda anategemea kupata mtoto kwa kile ambacho ameitwa na Karen? Na haya ndiyo majibu ya Jux baada ya kuulizwa hilo swali.
Mtoto unatarajia kuwa baba soon?
Mwenyezi Mungu, unajua vitu hivi ni vipo na vitu ambavyo naweza nikasema ukifika muda sahihi tutaongelea zaidi hiyo. Hiyo kitu hiyo iko kidogo iko private kidogo.
Mimi nimeuliza ni
Ah, it's private, it's private, lakini iliandikwa what is Baba K?
Make aliweka kwenye
What K stand for?
Sasa hilo swali nadhani kama yeye akipatikana na nafasi mnaweza mkamuuliza zaidi. Lakini
Seems like you like K so much. I mean kuku.
yeah, inaweza kuwa pia Baba Karen. Unajua jina lake pia ni Karen. Anything. Kwa hiyo hilo kidogo tunaliweka, ikiwa muda sahihi tutaliongelea zaidi. Na the last question.
Niambie una
Hajamalizia swali moja kuhusiana na Mchoma, anasema anakuona mwakani ukiwa kwenye categories nyingi na kuona pia.
Na David alikuwa na bang sana wakati mna perform.
Yeah, kikweli kwa sababu.
Nadhani tumesikiliza majibu ya Jux baada ya kuulizwa hilo swali, na unaona hajakuwa muwazi sana, hajakataa wala hajakubali. Akasema kwamba ni vema tukamuuliza mwenyewe, yani Karen, je, alifikiria nini kumuita Jux Baba K? So kwa upande wa Jux yeye ameficha ficha, yani hajanyoosha maelezo tuweze kufahamu ni kweli ni Baba K au sio kweli, ila amesema tumuulize mhusika mwenyewe aliandika vile. So tumebaki njia panda, tusubiri, kwa sababu kama ni swala la ujauzito ni la baraka na wataficha, ila mwisho wa siku tutafahamu. Kama ni kweli basi Mungu awajalie na tuseme kwamba wafanikiwe kupata mtoto, na tunafahamu kwamba watoto ni baraka, au sio bwana? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.